Ambavyo imeshuhudiwa sasa hivi. Kwa hivyo wamesema pia Rais Uhuru Kenyatta hana mamlaka yoyote kuanzisha mchakato wa mabadiliko ya katiba, na vile vile amesema kamati ambayo ilikuwa imebuniwa kuendesha mchakato huu haiwezi kufanyika kwa sababu kamati hiyo ilibuniwa kwa kukiuka katiba. Sasa hivi kuna maoni zaidi ambayo yanajitokeza kwa wale ambao walikuwa ni wahusika katika kesi hii. Nimpishe Ali Manzu apokee baadhi ya maoni kutoka kwa wahusika. Manzu?
Asante sana Zubeda, mambo ni kama hayo. Nadhani taifa sasa limeweza kufahamishwa na kile kilichojiri, ikiwa sasa inaelekea saa 2 kamili saa za Afrika Mashariki. Tutakachosema ni kwamba kwa mara nyingine tena ule uamuzi umeshikiliwa pale pale kwamba BBI imetupiliwa mbali, yani imeangushwa kwa mara nyingine tena kupitia mahakama ya rufaa ambayo imekuwa ikisikiza kesi hiyo kuanzia mwendo wa saa 3 na kutoa maamuzi yao kupitia majaji wake wote ambao walipata fursa, na mwisho kabisa ni rais wa mahakama hiyo ambaye aliweza kutoa uamuzi wake. Hivi sasa mtazamaji, kwa haraka tu basi nitampisha mwenzangu hapa ambaye ni wakili ambaye tumekuwa naye hapa kuanzia asubuhi, George Kithi. Asante sana.
Shukran.
Umeona baadhi ya mambo ambayo yameyopelekea kutoa uamuzi huu kubakia pale pale, labda kwa watazamaji wetu wapendwa kuwafahamisha tu ni yapi, na baadaye nitakuelezea mustakabali wake katika njia itakayofaa kufuatwa.
Naam, kwa muktasari ni kwamba uamuzi ule wa Mahakama Kuu ambao uliharamisha BBI na kuisimamisha na kuisitisha kwamba haikuwa halali kwa mujibu wa katiba na sheria, uamuzi huo umeshikiliwa na bado ndio uamuzi ambao unatamalaki kwa sasa. Lakini la muhimu pia ni kwamba kuna mabadiliko ambayo yamefanyika katika uamuzi huo, kwa sababu ashiria zilikuwa 22 lakini sasa zimepungua.
Ndio. Ndio.
Kuna maamuzi mawili ambayo yalikuwa yanamsuta rais, wakisema kwamba rais amekiuka katiba kwa sababu ya kwamba alifanya zoezi la kutumizi wa mamlaka yake vibaya, kupitia kwa katiba ambayo haikuwa imempa ruhusa hiyo, na kwa hivyo yeye alikuwa anajukumika kwa makosa hayo, na hivyo kwa kukiuka katiba hakuwa na haki ya kuendelea kuwa katika mamlaka ya kuongoza hii nchi.
Mamlaka yake. Ndio.
Lakini hilo limeharamishwa kwa sababu imesemekana kwamba kila mtu kama atatuhumiwa kwa mujibu wa sheria ni lazima aitwe na kujitetea. Zile stakabadhi za mashtaka ambazo zilikuwa ndo zinamsuta mbele ya koti hazikuwa zimewakilishwa rasmi kwake, na kwa hivyo hakutuma mawakili na hakuja kotini ama mahakamani kujitetea. Kwa mujibu huo basi ikasemekana kwamba haijalishi kama alikuwa amekiuka katiba kwa sababu hakuitwa na kujitetea, ikawa kwamba ni mgala muue, lakini haki umpe.
Haki yake mpe. Ndio.
Kwa hivyo hakuwa amepewa haki, na hilo ndio sababu ya kwamba uamuzi wa kumsuta yeye na kumtuhumu umeharamishwa. Lakini kwa hivyo maamuzi yote na zile sheria zote zilizoshikiliwa na Mahakama Kuu, mahakama ya rufaa imezisimamisha pia.
Vyema, kuna ile misingi ya katiba ambayo pia ilikuwa inatajwa pale. Kwa lugha ya Kiingereza wanasema the basic structures of the constitution to follow the civic education na mambo kama hayo. Hapa kwa nini walikuwa wanashikilia sana hii misingi kutokea jaji ambaye amekuwa akipeana hukumu zake pale nyakati za asubuhi hadi saizi bado walikuwa wameshikilia ile misingi ya katiba?
Basic structure ni muundo wa katiba ulivyo, na sheria na tathmini ya kikatiba na filosofia ya katiba inasema kwamba kama utabadilisha katiba ule muundo wake usibadilike. Kwa mfano, katiba inaelezea kwamba lazima kutakuwa na ile mikono mitatu ama three arms of government, ikawa kwamba kuna ule kiti cha urais ambao ni executive, kuna kitita ama ule mkono wa mahakama ambao ni judiciary, alafu kuna bunge ambao ni legislature.
Ndio. Ndio. Bunge ndio. Ndio.
Huwezi ukazitoa. Unaweza kubadilisha mfumo, kwa mfano ukasema utaleta waziri mkuu, lakini hilo huwezi kubadilisha. Na pia kuna ile semi ya kwamba nguvu za kiserikali huwa zina mwananchi mwenyewe. Na pia Kenya ni nchi ya kidemokrasia, lile huwezi ukalipindua na kusema lolote pale. Kwa hivyo inaonekana kwa kuna misingi ambayo mahakimu wamechukua wakati wao kujieleza ni misingi gani. Alafu pia wamesema huwezi, kuna misingi fulani ya kuweza Kuweka mbalimbali nguvu za kila kitita cha misingi hiyo. Kwa mfano, huwezi kuchukua executive ikasimamia judiciary.
Ndio. Judiciary.
Kuna kazi moja alikuwa ameweka pale, afisi moja wameunda inaitwa ombudsman.
Ombudsman. Aha.
Sasa yule ni msimamizi wa judiciary. Kwa hivyo rais anatuma mtu kuja kusimamia majaji kazi yao na kuangalia wanafanya nini, ambao inakuwa kunaita supervisory powers, ule kuangalizi na usimamizi wa kazi za majaji. Kwa hivyo kwamba ile ni tuhuma ambayo imepewa kipaumbele sana. Nadhani wao wenyewe wameitaja kihisia kwamba hatuwezi kusimamiwa na rais aidha sasa na siku zifuatazo. Kwa hivyo ni jambo moja ambalo nadhani limeleta tetesi sana, wakasema kwamba ni marufuku kwa kuendelea na zoezi hili la BBI.
Kuna swala lingine ambalo pia limejitokeza katika uamuzi wao hivi sasa, na tungetaka kujua kuenda mbele iwapo kuwatakata rufaa katika mahakama ya upeo wa juu zaidi.
Naam,
Nitataja kwa lugha ya Kiingereza hapa, anasema kwamba the BBI Steering Committee is unconstitutional and unlawful entity, kumaanisha kwamba wamekiharamisha kile kikundi ambacho kimekaa na kutengeneza ile ripoti ya BBI kwenda mbele. Je, BBI Steering Committee, ile kamati inaweza kutambuliwa mbele ya mahakama ile ya upeo wa juu?
ni vigumu. Kitu nilichosema asubuhi tulipokuwa tuna labda ongea haya maneno kupitia kwa lugha ya Kiingereza ni kwamba ashiria zilizotolewa, maamuzi yalitolewa ni 22.
Ndio.
Wameharamisha mawili ambayo yanamhusu rais moja kwa moja. Yote 20 mengine yamekubalika na yamesimama. Itakuwa vigumu sana kupindua ama kuondoa uamuzi huu. Yote 20, kila moja hapo lazima uliondoe. Usipoondoa, hata ukibakisha moja, BBI bado haitasonga. Kwa hivyo nadhani ndio tunatazamia matazamio ni kwamba itaenda kesi hii itaenda kwa koti ya upeo, mahakama ya upeo. Lakini mwisho wa siku ni hivi kwamba nadhani kuna mambo mingi ya kukosa uadilifu ambayo yalifanywa katika hili zoezi, hususan kwa kuhusika. Rais hajapewa nguvu za mwananchi wa kawaida, na tathmini iliyotokea ni kwamba rais si mwananchi wa kawaida, kwa sababu amepewa mamlaka ambayo yamemuondoa kwa ule ukawaida wa mwananchi. Hivyo basi kuharamisha huko kumemfanya rais alipotumia zoezi hili baada ile handshake kusalimiana, alafu akapeana ile jopo ambalo umelitaja ambalo limeharamishwa.
Aha. Ndio. Aha. Aha.
Lile jopo limeharamishwa kwa sababu ile si People's Initiative. Kile ni kitisha cha watu ambao wamechaguliwa na rais. Kwa hivyo they are reporting back, yani wanarudi kupeana maamuzi yao, na pia wana maagizo ama instruction kutoka kwa rais. Kwa hivyo haiwezekani kwamba hii ni People's Initiative ama ni wananchi wenyewe ndio walioashiria zoezi hili la mageuzi ya katiba.
Naarifiwa kwamba tumalize haraka haraka, kumaanisha kwamba kuanzia zoezi ambalo lilizalisha BBI la salamu zile za heri mpaka sasa haramu.
Naam. Mpaka sasa ni haramu. Kila kitu kilichofanyika ni haramu. Kwa hivyo hakuna BBI kwa sababu imeharamishwa, na zoezi lote na mipangilio yote na lote litakalofanywa null and void, limeharamishwa.
Kauli yako ya mwisho kuhusiana na kesi hii kwenda mbele sasa na kisiasa inamaanisha nini?
Kila mtu amejifunza, mpaka mahakimu wenyewe wamesema wamejifunza, kwa sababu imebidi wasome vitu vingi vya dunia nzima, watawale dunia nzima, waangalie watu wengine walilifanya kivipi jambo kama hili. Na tunasema hivi kwamba sidhani ndo mwisho, sidhani ni lele, kwa sababu ni jambo ambalo mimi mwenyewe ningetaka kuliona tukilizungumzia pale mahakama ya upeo, ili tufanye tukaita settlement of issues, mambo yote yaweze kuwa na ukamilifu wa kisheria, ili kwamba kesho jambo hili likitokea tena tunajua kwamba njia tuliopewa mwelekeo na mahakama imewekwa peupe na limekuwa wazi kwa kila mtu ambaye atakuwa na mamlaka kesho, tuwe hatutapoteza wakati.
Ndio. Kisiasa athari zake.
Na kisiasa, wajua BBI ilikuwa inaashiria mseto wa ile tunaita coalition.
Aha.
Kwa hivyo ilikuwa inaweka pamoja na kuweka kikatiba mseto ama siasa ya mseto, coalition government. Sasa kwa sasa kwamba coalition itabiki ige pale pale kwa vyama, mje pamoja kivyama, lakini kiserikali, kwa mfano hamwezi kuweka prime minister ama waziri mkuu na makamu wake, ambao ingekuwa rahisi vyama kuja pamoja. Kwa sasa hakuna jambo kama hilo. Kwa hivyo itabidi ibaki rais na makamu wake na mawaziri, ikiwa kwamba ndo baraza la mawaziri litakuwa linaongoza nchi. Lakini kusema kwamba wale vinara ambao sasa tunaona wakiongea, kwa mfano One Kenya na wengine kuja pamoja, itakuwa ni vigumu.
Aha.
Kwa hivyo lina athari kiupande huo.
Aha. Vyema kabisa mtazamaji, unaendelea kupokea matangazo haya kwa njia ya moja kwa moja, na katika muda usiokuwa mrefu tunakuwa na wakili Khaminwa ambaye tulikuwa naye pia kule akipeana hoja zake. Itabidi tusikie kauli zake kwa dakika chache tu, maanake tutaweza kupata pia zaidi. Mmoja wale mawakili ambao walikuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanaitetea hoja ambazo walikuwa wakizipeana kuanzia wakati wa mahakama kuu kule mpaka uamuzi ukatolewa, na hivi sasa amekuwa katika mahakama hii ambayo ni ya rufaa. Ni wakili George Khaminwa ambaye tuko naye hivi sasa na ataweza kutuelezea. Asante sana wakili, thank you very much for joining us. Maybe what's your take in regards to the judgment that was given this evening?
A very good judgment has been, a very good judgment has been handed down.
Your microphone, please, sir. Yeah.
We got a very good judgment by the High Court judges. It was very well written, and they had analyzed the submissions, they had analyzed the law properly and so on. The judgment was delivered in favor of those that I'm acting for. Now there was an appeal by some parties, and the judges of Court of Appeal have sat for long hours. They have had to read very fat documents, consider legal authorities and so on. And I'm happy that the whole thing has come to an end. And in this fight, I would say there has not been any, what you can say is a winner. The winner is really the law, the rule of law, and the Constitution. We are all happy, we are all united, and my understanding is that nobody's appealing. So as a nation, we can now move forward and attend to other matters that are pressing and facing our people. We can all move forward with tremendous confidence as a united group and as people who value and cherish the rule of law in our land.
You've mentioned some case studies as when you are giving out your final speech, maybe. Could you give us a hint of who are you in communication with and what were their take in regards to the case?
I received calls from overseas, from people in European Union, some from United States, some from other Commonwealth countries. And there were mainly people from the academia and many practicing lawyers who are very excited of what is going on in Kenya. Apparently people outside the country are seeing that we are making tremendous advancement in jurisprudence, which is going to be accepted worldwide, not only in Kenya, but in our other African countries, in Asia, in Europe, and in Americas.
What's your take on the independence of the judiciary as we speak for now?
I've always had confidence in our judiciary, but always remember that the judiciary is a human institution. You may have some problems here and there and so on, but on the whole, our judiciary is good and we are all proud of it, and it is protecting our interests. The judges are very hardworking. They do come out with judgments that command respect not only in Kenya, but even outside Kenya.
Maybe lastly, a layman's question, that is, is there a need for a country like Kenya to start amending its constitution?
No, I am opposed to the idea of amending our constitution. We have not implemented fully the constitution at all, and there's no way, there's no need for amending the constitution. Now, there is something else that you may probably not be aware of. When judges are delivering rulings and judgments in the constitution, there is actually some kind of process of amendments going on by the judges.
Okay.
They are making a law from time to time. There's some kind of amendments going on by the judges, and there's no need here for amending the constitution. And some of the things that people complain about, particularly members of the executive, they can be taken care of by our judges by proper interpretation. They are not really issues that require really amending the constitution at all.
Thank you very much, Lawyer Khaminwa huyo ambaye amezungumza nasi kuhusiana na uamuzi ambao umetolewa hii leo. Bila shaka uliweza kumpata vema pia akitoa taarifa yake ya mwisho, akipeana baadhi ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia kwa umakini kesi hii ambayo bila shaka imeingia katika kumbukumbu za historia hapa nchini Kenya. Asanteni sana, namrudishia mwanahabari mwenzangu Zubeda ambaye yuko katika studio zetu hapa jijini Nairobi.
Naam, bila shaka shukran sana Ali Manzu. Bila shaka mtazamaji, ni siku ambayo ilikuwa imesubiriwa kwa hamu sana, na leo hii jopo la majaji 7 wa mahakama ya rufaa wametoa uamuzi wao ambao tunasubiri kuona endapo kuna yeyote atakayeenda katika mahakama ya upeo kupinga uamuzi huo, japo wametoa vipengee au vigezo 14 ambavyo vimeelekeza uamuzi ambao wameuafikia hii leo. Kwanza kabisa likiwa lile swala kuhusu mabadiliko ya katiba, endapo kuna vipengee fulani ambavyo vikifanyiwa marekebisho vinaweza kuathiri sura au uzito wa katiba, na vile vile wakasema kwamba japo hilo ndilo swala ambalo lipo, mabadiliko yanaweza kufanywa, japo ni lazima mabadiliko hayo yazingatie vipengee 256, 257 vya katiba na sauti ya mwananchi iheshimiwe katika maamuzi yote ambayo yanafanyika. Nikupeleke kwa haraka kwa sababu mwenzangu Sofia yuko studioni sasa hivi. Wamesema kesi inaweza kufunguliwa kwa rais na yeyote aliye katika nafasi yake endapo atapatikana na hatia ya kukiuka katiba. Na leo wamesema kwamba Rais Uhuru Kenyatta alikiuka katiba kwa kuanzisha mchakato wa kubadilisha katiba kupitia mchakato wa BBI, na rais hana haki ya kuanzisha mchakato huo. Kamati ambayo ilibuniwa, ile kamati ya BBI, haikuwa na mamlaka yoyote ya kuendesha mchakato wa BBI kwa sababu kwa mujibu wao ilibuniwa kwa kukiuka katiba na kwa kukiuka sheria. Na anasema kwamba mchakato wowote ambao unakiuka sauti ya mwananchi ni kinyume na katiba, na hivyo kusema kwamba mchakato huu mzima ulikuwa kinyume cha sheria. Vile vile wanasema kwamba hakukuwa na ushahidi kuonyesha kwamba kulikuwa na mchakato wa usajili wa wapiga kura ambao unaendelea wakati sauti ama kampeni ilianza ya kutaka marekebisho ya katiba kupitia kura ya maamuzi. Vile vile wanasema kwamba IEBC haikuwa na idadi ambayo inastahili kuendesha mchakato huu, kuidhinisha saini au hata kuidhinisha saini na mchakato mzima wa BBI kwa sababu hakukuwa na idadi inayohitajika kikatiba. Na vile vile wanasema kwamba wakati wa uzinduzi wa mchakato wa BBI hakukuwa na sheria kuhusu